Kwa hiyo nina uhakika kabisa ya kwamba kama dhahabu ingekuwa na uwezo wa kuongea, uwe na uhakika hiyo dhahabu ingesimama na hii mistari wakati inapitishwa kwenye moto. Kama dhahabu ingeweza kuongea, uwe na uhakika kuna mistari ambayo dhahabu ingeweza kusimama nayo. Na inawezekana dhahabu ya leo ni wewe, ni dhahabu lakini unapita kwenye moto. Iko mistari ya kusimama nayo. Angalia kwenye kile kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3 ule mstari, Maombolezo sura ya 3 ule mstari wa 31 mpaka ule wa 32. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 na ule mstari wa 31 mpaka wa 33. Na utakuta maneno yakisema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Niko hapa kukwambia, hata kama unapita kwenye moto, Bwana hatakutupa. Hata kama unapita mahali pagumu, Bwana hatakutupa. Hata kama amekuhuzunisha, atakufurahisha. Ameruhusu upite kwenye moto kwa sababu wewe ni dhahabu, unatakiwa kung'ara. Kwa hiyo ajapo kuhuzunisha, atakufurahisha. Na acha Bwana akufute machozi. Wewe unaelia, wewe uliyekata tamaa, wewe uliyedharauliwa, acha Bwana akufute machozi. Wanaonielewa hapa wangesema amen. Acha Bwana akufute machozi. Ajapo kuhuzunisha, atakufurahisha tena. Ajaporuhusu pita mahali pa kulia, atakufuta machozi na atakufurahisha tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Angalia pia kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 71, Zaburi ya 71 ule mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Zaburi ya 71, Zaburi ya 71 ule mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Zaburi ya 71 ule mstari wa 20 mpaka wa 21 anasema hivi: wewe uliyetuonesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena, tokea pande za chini ya nchi. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka sema, wewe uliyetuonesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tena, tokea pande za nchi, tokea pande za chini za nchi. Niko hapa kuambia ya kwamba Bwana atakupandisha tena tokea pande za chini za nchi. Yeye aliyeruhusu upite kwenye moto, yeye aliyeruhusu mabaya yakupate, yeye aliyeruhusu ushushwe chini, atakupandisha tena. Na mimi nakuombea, acha Bwana akupandishe kazini kwako, acha Bwana akupandishe kiuchumi, acha Bwana akupandishe kibiashara, acha Bwana akupandishe tena kimasomo, na acha Bwana akupandishe kihuduma. Yeye aliyeruhusu mateso ya kupate ndiye atakayeruhusu faraja ije kwako, ndiye atakayekupandisha tena. Na mimi nakuombea, acha Bwana akupandishe. Acha, nasema hivi, acha Bwana akupandishe. Si kama kuna mtu ananielewa. Nazungumza na wewe dada, nazungumza na wewe mama, nasema acha Bwana akupandishe tena. Wangapi wanapandishwa hapa na Bwana? Wangepunga mikono yao pamoja nami mahali popote walipo. Wale wanaopandishwa na Bwana wangempigia Bwana makofi na vigelegele. Acha Bwana akupandishe, maana ameruhusu upite kwenye moto ili ukitoka kwenye moto uwe ni dhahabu safi, dhahabu inayong'aa. Ndio maana nakuombea ya kwamba ijapokuwa umeshushwa chini, Bwana anakupandisha tena. Bwana anakupandisha tena. Na waliojua ya kwamba habari zako zimeishia hapo watakushangaa huko juu, na Bwana amekuinua. Wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema amen.